Ni tukio ambalo limetokea ilikuwa muda wa saa 1:30, kaja mtoto dukani kadai, balozi, pale chini tunasikia wamefanyaje, kuna mtu ameua kwenye gari.
Mm. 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 Mm.
Sema kweli unavyosema au unatania?
Mm.
Akasema yeye ninavyokuambia, ili nifunge duka niteremke hapo kwenye tukio.
Mm.
Nikaikuta gari kweli ndani kuna mwili wa marehemu.
Mm. Mm.
Ikabidi niwasiliane na mwenyekiti.
Mm.
Mwenyekiti naye baada ya muda kidogo mwenyekiti naye akawasili, tukaanza kuwasiliana na uongozi wa juu, pigia polisi.
Mm.
Polisi hawakuchukua muda mrefu na wenyewe wakawasili muda wa saa 3 naelekea saa 4.
Mm.
Hapo wanaanza wakaanza kufanyaje? Wakaanza kusogea.
Kwa mwili unavyoonekana ni kuwa umenyongwa au amejinyonga mwenyewe au amenyongwa na mtu.
Atakuwa amenyonga, uwezo ukajinyonga afu umekaa sana tena kwenye kiti, utajinyongaje?
Eh.
Haiwezekani.
Mm.
Na ukijinyonga uweze ukatapika.
Mm. Kwa taarifa za awali za polisi wenyewe wamezungumzia nini wakiwa eneo la tukio wakati wanachukua mwili?
Upande wa polisi au kuna waliozungumza, sawa bwana, baadaye taarifa zingine zaidi tutazitoa kwa baadaye.
Mm. Asante sana mwenyekiti na poleni.
Asante sana.
Asante sana mtazamaji wa Yuboxtv. Hapa ni eneo ambalo nyumbani kwa mtu ambaye inasadikika kuwa amenyongwa, lakini msiba tayari ushaanza, lakini mwili umeshapelekwa polisi kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Endelea kukaa na sisi. Hii ni Yuboxtv, Instagram, Facebook na Twitter tunafahamika kama Yuboxtv.